غفل عن ذكره الغافلون. اللهم صل أفضل الصلاة على أسعد مخلوقاتك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم عدد معلوماتك ومداد كلماتك، كلما ذكرك الذاكرون وغفل عن ذكره الغافلون.
والصلاة والسلام على من طاب في الناس ذكرى سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وكل من يتلو لله ذكرا. أما بعد، فيقول الله تبارك وتعالى: شهد الله أنه لا إله إلا هو. أيها المسلمون الكرام, hakuna saa mzuri wala hakuna wakati mzuri kama wakati ambao watu wakusanyika kwa ajili ya ilmu. Saa watu wanapodirikana kwa sababu ya ilmu, basi tilka saatu hiya min anfasi saat wa tilka saa hiya min ashrafi saat. Saa watu wanaokaa kwa ajili ya ilmu, saa ile huwa ni saa kubwa sana. Na ilmu ni ibara an fununin kathiratin, ni fani nyingi, na zile fani za ilmu za tofautiana kwa uzito, kwa thamani, kwa kima. Sasa ikiwa watu wakikaa kwa ajili ya ilmu ni kwamba wamekaa kwa lengo tukufu. Je, ikiwa ile ilmu yenyewe ni ilmu tauhid, ilmu ya tauhid, tauhidi ambayo ndiyo wajibu wa kwanza kwa kula Muislamu, kwa kula binadamu, wajibu wa kwanza ni kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama namna tulioishiria katika baadhi ya liqaat maneno ya yule mmoja katika ulamaul Islam aliposema, awwalu wajibin ala al-abidi ma'rifatul ilahi bitawhidi, wajibu wa kwanza yula waja ma'rifatul ilah ni kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini utamjua namna gani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kumjua kwake Mwenyezi Mungu si kama mimi kukujua wewe au wewe kunijua mimi. Mimi nakujua umrefu, mimi nakujua umwembamba, mimi nakujua uko namna kadhaa wa hakadha, na wewe wanijua katika hali kama hizo. Lakini Mola Subhanahu wa Ta'ala huwezi kumjua katika hali kama hizo, na ni lazima umjue kwa ile namna ambayo kwamba afaa kujulikanwa. Kwa hiyo jalsa hii itakuwa ni jalsa ya kusoma kitabu katika vitabu vilivyoandikwa katika al-aqidatul islamiyya, aqida ya Kiislamu, vitabu vilivyoandikwa katika tauhidullah, kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambalo hilo ndilo jambo la kwanza na ndio wajibu wa kwanza kwa kula mwanadamu. Mola Subhanahu wa Ta'ala ambaye yeye ndiyo khaliqu kulli shay, ndiye aloumba kila kitu. Mola kama huyu ana sifa ambazo ittasafa biha, amesifika Mola kwa sifa kama hizo. Qur'ani ikabainisha sifa kama hizo, as-sunnatu sahiha ikabainisha sifa kama hizo. Tutamjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa sifa kadhaa, Mola Subhanahu wa Ta'ala ana majina yake ambayo hafai kuitwa ila kwa majina hayo. Al-Qur'anul Karim imebainisha na Mtume sallallahu alayhi wasallam akatubainishia vile vile katika hadithi zake. Na masala ya sifatullah, masala ya asmaullah, sio masala ya mtu kuleta maoni. Mimi nimependa Mwenyezi Mungu kumuita kwa jina kadhaa, basi nitamuita. Nimependa Mwenyezi Mungu kumpa sifa kadhaa, basi nitampa. La, wakhtira anna ismahu tawqifiyya kadha sifati fahfadhi as-sam'iyya. Tuambia ulama wakhtir, kumechaguliwa kauli mukhtar anna ismah ni kuwa majina yake Mwenyezi Mungu tawqifiyya, ni tawqifiyya. Maana tawqifiyya ni kwamba majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yamefahamika kwa kuwa yeye ameyabainisha au mtume ameyabainisha. Kwa hiyo usitopishwa kwake yeye Mwenyezi Mungu na kwa mtume sallallahu alayhi wasallam. Kadha sifat, na vile vile sifa zake Mwenyezi Mungu, ay sifatuhu tawqifiyya, na sifa zake vile vile ni tawqifiyya. Huwezi kuamua tu leo na nishati basi Mwenyezi Mungu utamsifu kwa namna kadhaa, Mwenyezi Mungu utampa jina kadhaa. La, vitu kama hivi na mfano wa hivi ndio ambavyo kwamba ni dharura an naqida laha jalasat, tuvifanyie jalasat. Hatusemi kwamba havijulikani, hasha, la abadan, lakini ni kukumbushana amalan biqauli llah jalla fi ulah, wa dhakkir fa inna dhikra tanfa'u almu'minin. Wa dhakkir, kumbusha, fa inna dhikra tanfa'u almu'minin. Dhikra, kule kukumbushana huleta nafu kwa watu ambao wana sifa ya iman. Ja'alana Allahu minhum bimannihi wa karamihi wa judi. Mwenyezi Mungu atufanye ni katika hao wenye iman ambao idha dhukiru, sawa kikumbushwa, basi na wao hufanya nini? Hukumbuka. Ulamau lislam jazahumullahu kulla khair, wamefanya khidma kubwa kabisa katika kuitumikia ilmu. Ilmu ambacho ndio kitu kikubwa kabisa. Mola atuambia innama yakhsha Allaha min ibadihi alulama, hakika si lingine humcha Mwenyezi Mungu katika waja wake alulama, wanaozuoni. Na ukisoma hii ni jumlatun min aya, ni sehemu katika aya ambayo imetanguliwa ni maneno kadha wa kadha. Soma katika suratu Fatir utaona Mola Subhanahu wa Ta'ala amewataja watu wenye ilmu na akataja mambo kadha wa kadha, na mwisho akatwambia innama yakhsha Allaha min ibadihi alulama, hakika si lingine humcha Mwenyezi Mungu katika waja wake alulama, wanazuoni. Kwa hiyo alkhashyatul kamila lillah, khashya iliyokamilika kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mola ameithubutisha kwa ulama. Ilmu kama hii imetumikiwa sana na ilmu tauhid au ilmu al-aqida, ambayo ndiyo kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikatumikiwa zaidi ni ulama, kwa sababu kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndilo jambo kubwa kuliko mingine yote ambayo kwamba ni makubwa. Na al-Imam Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ambaye ni katika aimmatul Islam al-kibar, imamu wa Kiislamu wakubwa, anasema maneno haya: innahu law suwira suratan lakana ahsan min surati ash-shamsi wal-qamar. Innahu, hakika amri na shani, law suwira al-ilmu suratan, lahu ilmu itatiwa sura. Kwa sababu ukiambiwa ilmu, ilmu ni kitu gani ambacho labda waweza ukakaa mpaka hii ndiyo elimu, ni kitu gani?
Sasa Alimamu Ibn al-Qayyim asema hii elimu, lau suwira al-ilmu suratan, lau hii elimu itatiwa sura iwekwe mahala, iwe kila mmoja ni kuangalia, ala, kumbe hii ndiyo elimu eh? Basi lakana ahsana min surati shamsi wal qamar, ingelikuwa ni mzuri na yapendeza kuliko sura ya jua na kuliko sura ya mwezi, au kuliko uzuri wa jua na kuliko uzuri wa mwezi, kwa ule mwangaza unaopatikana kwa viwili hivyo. Hadha kalam al-Imam Ibn al-Qayyim rahmatullah alayhi. Ilmu ndiyo ambayo kwamba twaweza wala urifa alhalal wala alharamu, lau si ilmu watu wasingelipata saada. Wala urifa alhalal wala alharam, halali isingelijulikanwa na haramu isingelijulikanwa. Maudhui yetu ni katika kitabu maarufu sana, kitabu ambacho kimepata bakhti kubwa kabisa. Wanazuoni walioandika katika aqida ni wengi sana, lakini watu hutofautiana kwa kutofautiana zile nia zao, sawa wanapoandika, sawa wanaposoma, sawa wanaposikiza, sawa wanapotoa, kila mmoja huwa ana nia yake. Sasa ni nani mwenye kujua aliyo ndani ya nia? Ni yule mfanyaji na alomuumba yeye. Ama mwingine hawezi kujua. Wewe waweza kumuona mtu asali ukaona mashaallah, pengine kama una safari zako na haraka zako ukazivunda kidogo, usubiri amalize akaombe Mungu, kalama kwa kwingine yule, na zile khushu zake unazoziona na ule unyenyekevu wake, kumbe hayuko kule unakomfikiria wewe. Na ikiwa katika sala yawezekana hilo, na tabani yawezekana, si ajabu. Sikula mwenye kuingia msikitini kwamba ameingia lillah, sikula unaomuona mwingine ukurubia kuanguka ameinama namna hii kwamba lillah, la, salla wa sama li amrin kana yatlubuhu lamma hawahu fala salla wala sama. Amesali, amefunga kwa lengo lake, lengo lile lilipotimia, fala salla wala sama, hakuonekana tena kusali wala hakuonekana tena kufunga. Ndio kile kisa kinachotolewa cha yule bwana mmoja alikuwa akisafiri na mali yake, ameamua an yatahawala min baladin ila akhar, agure kutoka mji kwenda mji mwingine. Ikawa ana mali, ikabidi yale mali ayaweke vizuri, ayafunge. Sasa asafiri uko ufuoni pwani, enda huko anakokwenda. Sasa kuna jambazi kule pwani, kumbe katika wale quta'u tariq. Alipomuona yule bwana kwa mbali, huyu jambazi akahisi yule lazima tukuzie mali yule, na yule mwenye mali na akahisi yule ni jambazi yule. Sasa si hatari hii? Bas ikawa yule zile hisia zake zimepata na huyo hisia zake zimepata. Sasa yule bwana jambazi alipoona yule bwana mbona amepunguza mwendo, akaona aweza akazungua akarudi yule. Basi huyo alihirimia swala tu, Allahu akbar. Kihirimia swala yule bwana mawazo kule akambadilika, mtu swali yule hana matatizo, hana wasiwasi, hakuna shari lolote. Yule bwana ikawa wao bukheri wa afya, hana neno, sababu yule bwana alomfikiria ni mbaya, uswali. Yule bwana alikuja bikulli nashat wa bikulli hudu. Alipokurubia kwa yule bwana, yule bwana alivunta sala, akamwambia alqi kulla ma alaika, haya kule ulicho nacho weka hapo. Akamwambia shekhe, si ulikuwa ukiswali sasa yao? Akamwambia usalli laka litagrub, nimekuswalia wewe ukurubie tu. Usalli lak litagrub, nimekuswalia ukurubie, si ushakuja weka. Sasa niyat. Na hili ndilo lile Mtume alayhi salatu wassalam alituambia katika hadithi sahih ambayo ndiyo awwal hadith fi sahihain, fi sahih al-Bukhari, ndiyo hadithi ya kwanza katika sahih al-Imam al-Bukhari. Innama al-a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa faman kanat hijratuhu ila dunya yusibuha au ila imra'atin yankihuha fahijratuhu ila ma hajara ilayhi. Pengine labda wengine wamestaajabu, mbona hadithi kidogo imepungua? Isome katika riwaya ya kwanza aliyoitaja al-Imamu al-Bukhari, aliitaja kwa njia gani? Na hadithi hii ni katika zile zilokaririka. Kuna ahadith al-Imamu al-Bukhari amezipokea kwa tikrar, na hii ameipokea karibu mara saba, ameitaja karibu mara saba katika sahihi. Sasa hebu kaiangalie mara ya kwanza katika hizo saba ameitaja namna gani? Innamal a'malu binniyat, hakika si lingine amali zote ni kwa nia. Wa innama likulli mri'in ma nawa, na kula mmoja ana amezolinuilia. Hapa sisi katika hali hii tulionayo, kula mmoja ana nia yake. Mwingine amekuja pengine sasa hana la kufanya, mwingine analo la kufanya lakini wacha nisikie darasa, mwingine pengine msubiri mtu, msubiri usiondoke msikitini. Wa innama likulli mri'in ma nawa. Sasa ni nani mwenye kuyajua hayo? We mwenyewe wajua. Na nani? Al-Khaliq jalla jalaluhu, Mola alokuumba naye ajua ni nini limezokuweka hapa. Wa innama likulli mri'in ma nawa, kula mtu ana ambalo amelinuilia, na amali zote huzingatiwa nia. Innama al-a'malu binniyat faman kanat hijratuhu ila dunya yusibuha, ikiwa mtu kugura kwake ni kwa ajili ya dunia, amegura apate dunia, au ila mra'atin yankihuha, au kwa ajili ya mwanamke apate kumuoa, fahijratuhu ila ma hajara ilayhi, basi kugura kwake ni kwa lile amezoliguria. Ama riwaya tuloizoea, faman kanat hijratuhu ila Allahi wa rasulih fahijratuhu ila Allahi wa rasulih, waman kana hijratuhu lidunya yusibuha au ila imra'atin yankihuha. Taban hizi zote zimetajwa ni Imam al-Bukhari, bali kuna riwaya nyingine, al-a'malu binniyati ifradan, al-a'malu binniyati ifradan, sio binniyat. Zote ukiziangalia katika Sahih al-Bukhari, na hiyo ni hadithi ya kwanza aliyoitaja Imam al-Bukhari, utaona ahamiyatu an-niyati, umuhimu wa nia. Na ndio ulama wakatuwekea mtu saa kama ataka kuedhea, mtu saa ataka kufanya darsa, mtu saa ataka kulingania watu, basi awe anania. Na ndio akataja ule mmoja katika ulama, kuna mmoja katika wanaozuoni jina lake ni Al-Allama Sayyid Muhammad bin Alawi bin Aidarus Al-Mulaqab Saad, ana kitabu Niyat, kitabu Niyat, kitabu cha mambo ya nia. Ukioa nia yako ni nini? Sikuoa limujarrad qalai shahwa, la, kuna nia. Kwa nini waoa? Ukitaharaki unalolifanya. Kitabu Niyat ni kutayibun saghir, lakini kimetaja mambo mengi kama si yote. Ukifanya jambo kadhaa tia nia kadhaa, ukifanya jambo kadhaa tia nia kadhaa, ukifanya jambo kadhaa kuwa, yani usijifanyie tu, hapana, uwe na nia. Kwa hiyo unapokuwa katika taalimu wasomesha, au unapokuwa katika taallum wasoma, iwe kuna na nia. Na wakataja baadhi ya wanaozuoni katika nia ambayo kwamba takiwa uwe nayo, nawaitu taalluma wattaalim watadhakkura watadhkir wanaf'a walintifa' lillahi ta'ala. Nawaitu taalluma wattaalim, nanuia kujifundisha na kufundisha, watadhakkura na kujikumbusha, watadhkir na kukumbusha wengine, wanafaa na kunufaisha, walintifaa na kunufaika, lillahi ta'ala, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Angalia pande zote imepiga at-taallum wat-ta'lim. Taallum ni wewe mwenyewe kujifundisha, taalim ni kuwafundisha wengine. At-tadhakkur wat-tadhkir, tadhakkur ni wewe mwenyewe kujikumbusha, tadhkir ni kuwakumbusha wengine, an-nafaa ni kuwanufaisha wengine, al-intifaa ni wewe mwenyewe kunufaika. Hayo yote lillah, yawe ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wala hatutoingia katika ile masala ni lazima utamke usitamke, masala ya nia ambayo utaona mara nyingi watu huzozana kutamkwa na kutotamkwa, na ukiyasoma wengine wakwambia masala kutamkania bana ametajwa kwenye Safina tu, kijitabu kidogo cha juzi, lakini la, sio hivyo. Masala ya kutamka hata ukisoma Al-Mughni lilimam Ibn Qudama Al-Hanbali. Al-Imam Ibn Qudama ni imamu mkubwa, na Al-Mughni ndiyo umda katika madhhabu al-Hanabila. Madhhabi ya Hanabila. Hanabila ni wafuasi wa Imam Ahmad bin Hanbal, na kwa bakhti Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah kana hanbaliyan, Al-Imam Ibn Qayyim al-Jawziyya kana hanbaliyan, Al-Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab kana hanbaliyan, wal-hukumatu as-saudiyya hanbaliyatun, na serikali ya Saudia pia ni hanbalia, kwa sababu katika mahakim court zile za Saudia ni lazima Al-Mughni iweko kotini. Ni kitabu ndio umda katika madhhab ya Imam Ahmad bin Hanbal. Kwa hiyo katika mahakimu zao hiki kitabu hakikosekani katika madhhab ya al-Imam Ahmad bin Hanbal. Kwa hiyo katika Al-Mughni libn Qudama al-Hanbali mujalladi ya kwanza ameitaja kwamba nia kuitamka ni uzuri. Ametaja maneno haya bilharfi alwahid, na mtu aweza kuirudia Al-Mughni libn Qudama al-Hanbali akahakikisha, asema walau talaffadha bima nawahu kana taakida, walau talaffadha bima nawahu kana taakida, lau atatamka yale yaliyo ndani ya moyo wake, kana taakidan, itakuwa ni taakid ya ile nia. Haya ameyataja al-Imam Ibn Qudama al-Hanbali katika Al-Mughni, ambacho ni kitabu umda katika madhhab ya al-Imam Ahmad ibn Hanbal. Kwa hiyo wanazuoni wameandika, na nia ndiyo kitu muhimu tunapokuwa katika halakat hudhuran, kuhudhuria na wenye ilqa zile halakat, tuwe tuna na malengo mazuri, tuwe tuna na nia mzuri kunufaisha umma au kuukumbusha umma. Kama nilivyoashiria, hakuna pia ambalo kwamba labda mimi naweza kulisema lisilojulikana, hakuna, wallah thumma wallah, lakini ni tadhkir, kukumbushana baadhi ya jawanib, pengine kuna nisyan au kuna kufahamu ambavyo haitakikani ufahamu wenye namna ile. Kwa hiyo tuko katika kukumbushana katika masalatu al-aqida. Kwa nini tumechagua al-aqidatu tahawiyya? Al-aqidatu tahawiyya ni kitabu kikubwa sana, na ulama wameandika wengi katika ilmu tauhid, na pia tutabainisha kwa nini imeitwa aqida. Je, tamshi la al-aqida limekuja ndani ya Qur'ani? Je, tamshi la al-aqida limekuja katika sunna, hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam? Na wakati leo utaona kama si wote lakini wengi twatumia tamshi la aqida. We aqida yako si sahihi, we aqida yako si sawa, fulani aqida yake mashallah. Sasa kilma cha aqida ambacho leo ndio twakitamka twakitumia sote au wengi kama si sote, je, tamshi hili la aqida limekuja ndani ya Qur'ani au la? Tamshi hili la aqida limekuja katika sunna au la? Hayo yote insha Allah tutabainisha, pamoja na kuwa nasikitika kwa kuwa baada kama dakika 10 nitafunga darasa kwa sababu nimealikwa harusi na mimi ndo mwenye kuozesha, bali wenye harusi wameniambia kwa hisani yako ukifanya darasa na majami yaliyoko utachelewa. Nikamwambia nitajitahidi inshallah sitochelewa. Kwa hiyo pengine darasa nikilikata nusu basi nina udhuru kama huo, mtanisamehe, lakini inshallah juma zinazofuatia tutaendelea na darasa kama hili na tutakwenda kama wenye matatu. Wenye matatu saa nyingine waambiana mdogo mdogo, hatuna spidi, twenda wapi? Kwa hiyo mdogo mdogo mpaka tuelewane twasema nini, mpaka ule tunaomkumbusha akumbuke kama kumbe ilikuwa ni kadhaa nimeghafilika, kumbe ilikuwa ni kadhaa nimefanya nini, nimesahau. Al-Aqidatu Tahawiyya, hiki ni kitabu katika zitabu zingi zilizoandikwa katika aqida, lakini kilichobahatika na bila shaka ni kwamba ikhlas ya mwandishi ilikuwa ni kubwa sana, ndiyo Mwenyezi Mungu kitabu chake akakipa kabuli. Na mambo yategemea ikhlas. Wengine wafanya biduni ikhlas, wengine wafanya kwa ikhlas. Na ukifanya jambo kwa ikhlas hata kama ni dogo, Mungu hulibarikia. Na ukifanya jambo biduni ikhlas hata kama ni kubwa, Mwenyezi Mungu huliondoshia baraka jambo kama lile. Ikawa ni kama mfano wa povu. Povu umetia sabuni kidogo kwenye ndoo, Ukipiga ukaona pupu likafura mpaka likamwagika, hebu kaa baada ya muda uangalie, baada ya muda utaona hakuna kitu. Kwa hiyo ni mfano wa wale wasiokuwa na ikhlas, huwa na sheshegi katika mambo bu, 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 kasikia zahma hururuma, lakini baada ya muda hebu uliza wankwenda wapi, wako wapi? Kimya. Ni maana hawakuwa na ikhlas. Wale wenye ikhlasi zao utawaona waendelea, hata kama ni kidogo kidogo, lakini hupiga hatua waenda mbele. Ikhlas ndiyo natija yake, ndiyo faida yake. Kwa hiyo saa nyingine unaweza ukaliona jambo ukaona watu bubu bubu, lakini waangalie baada ya muda, sahabatu saifin an qalilin taqasha, Warabu wasema ni kiwingu cha kaskazi hicho. Kiwingu cha kaskazi, usishtuke ukafikiri kutakuja mvua. Hufunga ukaona kumekuwa na kiza, baada ya muda hujui mawingu yamekwenda wapi. Sahabatu saif an qalilin taqasha, ni kiwingu cha kaskazi hicho, baada ya muda hutanduka, hakuna mvua na joto likalibakia liko pale pale. Alimamu Tahawi ambaye ndiyo mwandishi wa aqida hii, na kwa bakhti alipoiandika ikanasibishwa kwake, ikaitwa Al-Aqidatu At-Tahawiyatu. Al-Aqidatu At-Tahawiyya ni kitabu kilichoandikwa ni imamu huyu ambaye ajulikana kwa Abu Jaafar Ahmad bin Muhammad ibn Salama At-Tahawi. Tahawi ni nisbatun ila Taha. Taha ni balad min Saidi Misr, ni katika miji ambayo iko upande wa Saidi katika Masri, ndiko alikozaliwa Taha, akaitwa Al-Imamu At-Tahawi. Aqida yake ikaitwa Al-Aqidatu At-Tahawiyatu. Yeye ni At-Tahawi nisbatun ila Taha, na kitabu chake aqida yake ni Al-Aqidatu At-Tahawiyatu. Na Mwenyezi Mungu alimpa taufiki katika kuiandika aqida hii. Kwanza ni mukhtasar, lakini pamoja na ikhtisar ambayo kwamba iko amekusanya mengi au yote katika yale mu'taqad ahli sunnati wal jamaa, yale wanayoyaitakidi ahli sunna wal jamaa, yeye ameyakusanya katika aqida hii fupi kabisa. Al-Imam Ibn Taymiyyah yeye ni mmoja aloandika pia katika aqida, na kitabu chake katika aqida chaitwa Al-Aqidatu Al-Wasitiyya. Al-Aqidatu Al-Wasitiyya ni kitabu alichokiandika Al-Imam Ahmad ibn Abd al-Halim ibn Abd al-Salam Al-Harrani al-mashhur bibni Taymiyyah, ameandika Al-Aqidatu Al-Wasitiyya. Na Al-Aqidatu Al-Wasitiyya ya Al-Imam Ibn Taymiyyah ameisherehe mmoja katika ulama Saudia, Al-Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymin fi mujalladain Al-Aqida Al-Wasitiyya, kitabu cha nani? Cha Al-Imam Ibn Taymiyyah. Ameandika na yeye Al-Aqida Al-Wasitiyya. Katika walioandika vile vile katika aqida na wakaita vitabu vyao kwa jina la aqida ni Al-Imam Abdullah ibn Alawi Al-Haddad, katika ulama Tarima Hadramaut ameandika Aqidatul Islam. Aqidatu al-Islam iko nayo ambayo Sheikh Hasanain Muhammad Makhluf, mmoja katika waliokuwa mufti diyar al-Misriya, yeye ameisherehe Aqidatul Islam ya Al-Habib Abdullah ibn Alawi Al-Haddad. Kwa hiyo ulama wengi wameandika muallafat katika hadha sadad, upande huu, na wakaziita wengine kwa jina la aqida na wengine wakazipa majina mengine. Hii aqida ya Imamu Tahawi ulama wamejipotolea sana kwa kuishughulikia aqida hii, na alikuwa ni mtu wa zamani sana. Alimamu Tahawi si mtu wa jana wala wajuzi wala karne hii, la. Alimamu Tahawi alizawa mwaka wa 239 Hijiria, 239 Hijiria, akafa mwaka wa 321 karne ya 4 Hijiria, yani ni akthar min alfi sana, alf wa shay tangu afa Alimamu Tahawi. Ni mtu wa zamani sana, lakini Mwenyezi Mungu ameandika kabuli kwa kitabu chake mpaka leo chasoma, wanazuoni washindana, yatanafasuna fi sharhi hadhihi alaqida, washindana katika kuisherehe aqida hii. Na mimi nimefuatafuata shuruh za alaqidatu tahawiya mpaka sasa nina zaidi ya sherehe 10, karibu sherehe 15 za kitabu hiki kimoja, na si zote hizo, ndizo baadhi ambazo ziko mkononi kwangu, ni kuonyesha wanawazuoni wamefanya kazi, na ziko nyingi katika shuruh za al-aqida tahawiya ambazo wanawazuoni wameisherehe aqida kama hii. Al-Imam at-Tahawi au aqida tahawiya imeanza kwa maneno haya, alhamdulillahi rabbil alamin. Muallifina wote wanapoanza tungo zao huanza kwa alhamdulillah, kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu ndiyo mwenye kustahiki kushukuriwa, ndiyo mwenye kustahiki kuhimidiwa. Wataka kumshukuru nani? Wataka kumhimidi nani asokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Mwingine ikiwa utamshukuru kwa kuwa amekuzaa, utamshukuru kwa kuwa amekusaidia, utamshukuru kwa kuwa amekusomesha, utamshukuru kwa kuwa amekufanyia lolote. Ni nani alomwafikia kulifanya lile? Ule babako kwa kuwa amekuzaa, ni kwamba ana maguvu sana ndio kwamba amekuzaa? La, yahabu liman yashau inathan wa yahabu liman yashau adh-dhukur au yuzawijuhum dhukranan wa inathan wa yaj'alu man yashau aqima. Ni Mola Subhanahu wa Ta'ala, sio kwamba mzee wangu alikuwa na afia si ndio amenizaa mimi. Kuna wenye afia hutamani vijana hawana, ya akhi bana. Kuna wenye afia zao hula tendo siku na mtana, lakini hawana vijana. Wewe hukupatikana kwa kuwa ni maguvu mengi ya babako, au kwamba umekuwa na ilmu kwamba mwalimu alikuwa ni hodari wa kukusomesha, ni taufik, sababu ulikuwa na wendani wako, mbona wendani wako hakuwa, mbona wewe umekuwa? Kwa hiyo ni Mola Subhanahu wa Ta'ala ndiyo ambaye kwamba yastahiqu alhamda washukra, astahiqi kuhimidiwa na astahiqi kushukuriwa. Kwa hiyo ndio utaona ulama wanapoanza muallafati zao huzianza kwa alhamdulillah, na alhamdulillah ndiyo yenye siri, na alhamdulillah ina na baraka zake. Alhamdulillah ina maneno mengi kwa wanazuoni wa Kiislamu. Kila mmoja amepiga ile mujihiri yake na akaangalia akatoka na yale aliyoyafahamu. Mwingine naye akapiga mbizi akaangalia akatoka na aliyoyafahamu. Lakini mmoja katika walonistaajabisha ni ule aliosema kwamba alhamdu, kilma cha alhamdu ni harfu tano: alif, lam, ha, mim, dal. Alhamdu, harfu tano. Kilma hiki kina harfu tano. Na asema ajabu, na sura ziloanza kwa alhamdu ni tano pia. Sura ziloanza kwa alhamdu ni ngapi ndani ya Qur'ani? Ni sura tano. Sasa atupeleka kwenye siri ya Qur'ani, atutia katika undani wa Qur'ani. Naam, sura ziloanza kwa alhamdu ni tano katika Qur'ani. Ni suratul Fatiha imeanza kwa alhamd, ni suratul An'am imeanza kwa alhamd, ni suratul Kahfi imeanza kwa alhamd, ni suratu Saba, ni suratu Zumar. Sura tano tu ndio ziloanza kwa alhamdu, na alhamdu yenyewe ni harfu tano. Bali nikamsoma mwingine katika ulama akasema pia na sura zilokoma kwa alhamdu ni tano. Ziloanza kwa alhamdu ni tano, na zilokoma kwa alhamdu pia ni ngapi? Ni tano. Walilkalami baqiya, maneno insha Allahu taala tuyaache mpaka juma inalofuatia, kwa sababu kama nilivyowafahamisha, pengine wenye harusi nao roho ziko juu juu huko, atafika hafiki, na majamu ni haya aliyoko siku hizi. Kwa hiyo tumefanya ili watu wajue kwamba tumeahidi na tutafanya insha Allah tabaraka wa taala. Juma linalofuatia ma baina al-maghrib wal isha, darasa letu hili litaendelea na tutakwenda mdogo mdogo, hatuna spidi, hatukimbilii jambo sisi. Sisi tutakwenda Kiasi cha pumzi zetu. Muhimu ni tufahamu ni nini tunachokifanya, na insha Allahu taala baada darasa kama kawaida tutafungua dakika fulani kama kuna suala, kuna mushkil, ili tujaribu vile vile kwa ndia ya masala na ndia ya kujibu masala kusaidiana, kwa sababu moja katika ndia za ilmu ni ndia za masala, kuuliza na kujibiwa ni moja katika turuqul ilm. Kwa hiyo hatutofanya darasa tukimaliza tumefunga. Wassalamu alaikum. Tayib, kama kutakuwa na mushkil katika janibu hii tunazungumzia au janibu nyingine, tunaweza tukasaidiana. Na tukifungua mlango wa masala, si maana kwamba tumekinai kwamba twaweza, la. Tukiulizwa tunachokijua tutamsaidia alouliza, tukiulizwa tusichokijua tutamshukuru alouliza, kwa sababu tutakwenda kutafuta mpaka tujue. Kwa hiyo tutamshukuru muulizaji, alhamdulillah, lau si wewe hiki kingelinitatiza na mimi hiki. Kwa hiyo umenisaidia, swala uliloniuliza sikuweza kulijua, nimekwenda kulitafuta, leo nimelijua. Kwa hiyo yote mawili yatapatikana, kumsaidia mwenye kuuliza au kusaidiwa mwenye kuzungumza saa anapoulizwa asichokijua. Wala haimaanishi kwamba twajua kila kitu, bali hatujui chochote, tuko katika bidaya tuanza. Kwa hiyo tuko katika kusaidiana. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma ya man waffaqa ahla alkhairi lilkhairi wa a'anahum alayhi waffiqna lilkhairi wa a'inna alayhi la tahrimna khayra ma 'indaka bisharri ma 'indana fadlan wa ihsanan وجودا وامتنانا برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.